Kumbe wito wangu ubaki pale pale, sisi kama kanisa, kwamba lazima tuwe walimu, lazima tufundishe. Na waheshimiwa mapadre, kwa sababu mko hapa, waheshimiwa maaskofu, tusiache kujikita katika kuelimisha jamii yetu. Mimi leo nafanywa kuwa askofu katika jimbo langu, jimbo kuu la Mwanza. Nasikitika wakati mwingine unaweza ukasikia mahali fulani mtu mama mzee amekatwa mapanga, eti kwa sababu ni mchawi. Unasikitika, unazunguka sehemu mbalimbali, unakuta watu wanazungumzia uchawi, uchawi, uchawi. Mimi huwa nawaeleza kwa lugha nyepesi, huo ni ushamba wa elimu. Mtu amevimba tumbo, unasema amerogwa. Mtu anashindwa kukojoa, mtu unasema amerogwa. Na mchawi yetu unamtaja tayari ni yule. Huo ni ushamba na ni kukoswa imani. Sisi kama mapadre, kama wachungaji, lazima sasa tufundishe watu. Wanasema ametupiwa pepo, ametupiwa majini. Bahati mbaya na sisi wakati mwingine basi tunajaribu jaribu kuyatoa. Wengine kwa kumwaga maji, anamwaga maji ndoo nzima, anatoa pepo tu. Anapiga kelele masaa mawili matatu, anasema toka shetani. Mtu yule kwa kweli ana mahangaiko, lakini na wewe pengine katika namna hiyo una mahangaiko makubwa. Ungekuwa na imani ungeweza kusema tu toka shetani na shetani akatoka, lakini unapiga kelele muda wa ndugu zangu, ni ushamba wa elimu, ni kukoswa imani na kushindwa kumwamini Mwenyezi Mungu. Watu tuwasaidie, wana hofu mbalimbali. Tangu utoto wanasikia mambo ya ovyo ovyo, ya kurogwa, ya majini na hofu mbalimbali. Hawa watu wana hofu, tuwasaidie waondoe hofu, tuwasaidie waamini kwamba ni kwa njia ya Mwenyezi Mungu wanaweza wakaokoka.